Taasisi au shirika la utafiti la Infotrack limempa umaarufu wa 9% peke yake katika mbio za ugavana kaunti ya Mombasa, lakini yeye anasema yeye na mpinzani wake wanakaribiana na ikiwezekana huenda amemzidi japo kwa kiduchu. Tunazungumza na Seneta Hassan Omar ambaye ni mgombea wa ugavana katika kaunti ya Mombasa kupitia chama cha UDA. Seneta, karibu sana, na tuanze hapo hapo.
Ni taasisi ya ODM. Mama yule wakati wote kwa akitafsiri ama akitabiri Raila kushinda, na kuna siku hushinda. Raila siasa yake ni ile ile ya zamani. Peperusha kura za maoni, pata mashirika ya kuaminika kama NTV, kama Nation, katika ushirikiano wa kutoa huo urongo, unaleta kama msisimko, alafu unakwenda unaenda
Natumai unatoa mfano tu.
unaenda katika hafla ya zile TB Mtialala rallies, unapata ile euphoria, unakuwa rais ama unapata ushindi katika nafasi fulani. Lakini hizi mambo za kura za maoni, mambo ya sijui kuwa na sera na TB Mtialala bila sera, ni siasa ambazo bila shaka sasa
Kwa hiyo huamini kwamba uko 9% Mombasa?
sisi tuko na zetu pia ambazo hamukuzi chapisha, zinanionyesha niko na 53 na mpinzani wetu yuko 21. Iko nyingine pia ilitoka inanionyesha niko na 46, mpinzani wetu ako na 41. Kwa hivyo ziko kadha. Wewe unaweza ukashiriki na ukaamini ile ambayo unasema unataka kuamini.
Mtu unataka.
Kila mtu ako na taasisi yake na kila mtu anaamini pale anapotaka.
Aha, tutakuja kwa hayo
Lakini polling yenyewe, ile kura yenyewe itapigwa tarehe 9. Na nitakwambia, nakupatia uhakikisho wangu, mimi si Mungu, lakini naweza kutabiri katika hali ya kisiasa hizo hazitakuwa ndio matokeo.
Haya, tuyaache hayo kidogo, tutarudi katika kivumbi cha ugavana Mombasa, lakini tuanze na habari ambazo zimegonga vichwa vya habari kitaifa. Umeona katika siku mbili tatu zilizopita kuna mvutano mkubwa kati ya IEBC na DCI. Kuna wasiwasi kwamba haya yote pengine yanaashiria dalili mbaya kuelekea uchaguzi mkuu. Sijui hisia zako.
Ni mchecheto tunaita katika lugha zetu za Kiswahili. Kuna tumbo joto limetanda ndani ya ule muungano sisi tunaita wa kuzimia. Manake wameona kwamba sisi kiumaarufu tuko mbele sana, na ule muda uliobaki kuweza kupindua umaarufu wetu si rahisi. Kwa hivyo sasa wanaweza kuleta tetesi, wanajaribu sana kutumia lile register linaitwa manual register. Kwa hivyo wanajaribu kusabotage ile kitu inaitwa ICT infrastructure ili wapate fursa ya kuweza kutumia lile manual register ili waweze kukarabati hizi kura. Manake Raila mgombea wa Azimio alienda na kushirikiana na Uhuru kwa vile deep state imsaidie, na katika huo ndio nafikiria ni baadhi ya ule msaada ambao deep state ambao wanataka kufanya.
Kuna wale seneta, kuna wale ambao wanaamini kwamba kadhia yote hii na Venezuela ambao wamekuwa wakitajwa wana mfungamano na Kenya Kwanza.
Hizo ni propaganda. Raila kila saa akiwadia karibu na election na akijua anashindwa, anawatayarisha wafuasi wake kuwa na ule mtazamo kwamba kura imeibiwa. Na la pili pia ambalo tunaliangazia na jicho zaidi la ile ukakamavu ni hili swala kwamba wanataka kusema kwamba hatujajitayarisha kikamilifu kiuchaguzi ili Uhuru aongeze muda wake ama muhula wake. Waseme ICT hakuna, hii maandalizi hayajakuwa, kwa hivyo waanze kusukuma kwamba uchaguzi uahirishwe.
Kwa jibu la haraka sana, maanake nataka tupate mapumziko ya kwanza tulikuwa tumeyaruka. Kuna hofu kwamba hatutakuwa na uchaguzi Agosti 9, unaamini hivyo?
Kuanzia tarehe 9 mwezi wa 8, yoyote atakaye kuhudumu katika kiti chochote kando na uchaguzi atakuwa anahudumu katika hicho kiti kando na sheria na kando na matarajio. Kwa hivyo kama wewe ni amri jeshi mkuu, hakuna jeshi linaweza kuchukua amri yako ambayo itakuwa haina msingi wa kisheria. Kwa hivyo Uhuru tarehe 9 mwezi wa 8 tarehe 10 hatutaraji kumuona State House.